Nataka niwape nafasi viongozi walioko, si viongozi wa siku zijazo, ni viongozi wa sasa, maanake uchaguzi umekaribia miezi michache tu, sio? Nafikiri tuanze na wewe, jitambulishe, tueleze jina lako, mwanasiasa na unapania kufanya nini katika uchaguzi wa Agosti 8.
Asante sana, naitwa Daisy Kanainza-Nyongesa nikiwa seneta maalum. Sasa hivi nawakilisha vijana katika bunge la Senate. Mimi ni mwanachama wa Chungwa ODM, chama ya baba Raila Amolo Odinga, na ninasimama kiti cha ubunge Likuyani constituency kule Kakamega County.
Naam. Karibu, karibu sana katika NTV Sasa.
Asante, nashukuru.
Anayefuatia?
Asante sana, nashukuru Nimrod. Mimi kwa majina naitwa David Muriuki Ndwiga. Mimi ni mwanachama wa chama cha Wiper Democratic Movement Kenya. Kiongozi wangu ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na mimi natoka kule eneo bunge la Runyenjes constituency, iko katika Embu County, na nashukuru sana kama kijana kuwa kwenye hii show cha ubunge cha Runyenjes.
Naam. Kwa hivyo unawania kiti cha ubunge cha Runyenjes. Naam, bila shaka. Anayefuatia?
Mimi naitwa Pasil Telewa, nawania kiti cha ubunge Kasarani, Nairobi County, na nawania kwa chama cha Jubilee, na party leader wangu mnamtambua.
Naam.
Asante.
Bila shaka. Anayefuatia?
Shukran Nimrod. Jina langu ni Boniface Kinoti Gatobu, mbunge wa eneo bunge la Buuri katika kaunti ya Meru. Nimekuwa na furaha kutumikia wananchi wa Buuri nikiwa yule mbunge kijana kabisa katika bunge la kitaifa la Kenya, na mwaka huu nawania ugavana wa kaunti ya Meru, ugavana katika kaunti ya Meru.
Naam. Ugavana katika kaunti ya Nyeri. Wewe unapiga hatua kweli kweli. Pengine kwa wale wasiokufahamu, uliingia bunge ukiwa na umri gani?
Niliingia bunge mwaka 2013 nikiwa na miaka 26 na nikiwa independent, lakini nimekuwa na wakati mzuri kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
13. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mwaka huu naomba kura cha ugavana nikitafuta kumsupport pia katika kupata term ya pili kama rais wa Kenya.
Bila shaka. Na mwisho tafadhali.
Jina langu ni Boniface Mwangi, mimi ndio kiongozi wa chama cha Ukweli, I'm the party leader. Nasimama ubunge katika eneo la Starehe hapa mjini, hapa hapa tuko Starehe, katika uongozi katika kaunti ya Nairobi, katika uchaguzi ujao.
Naam. Kaunti ya Nairobi. Naam. Na husemi yoyote unampigia debe
Mi siko kwa pande yoyote. Kiongozi yule baba najua ni Mungu na kiongozi na chama chetu haiegemei pande yoyote katika urais.
Sawa. Asante. Igame upande wote.
Tuko independent katika, kwa sababu chama chetu inasimamisha wabunge na MCA peke yake.
Sawa sawa. Naam.
Hakuna ugavana, hakuna senator.
Sawa sawa. Bila shaka nafikiri nitaanza na maswali na tutajadili msimamo wa vyama vyenu, kitu gani kimepelekea nyinyi kuweza kuwa na mshikamano katika vyama vyenu. Lakini pengine nilikosea sikuuliza umri wenu ili tuweze kujua sote umri, lakini nafikiri pengine umri ni kati ya miaka 30 kuelekea 35, 36. Kwa hivyo ndio inafanya vijana.
Sijafikisha hiyo.
Hujafikisha huko, bado uko mdogo. Mimi nakuzeesha. Tusizungumze maneno ya umri, lakini bila shaka kama vijana mumeazimia safari hii kwamba lazima mtakuwa katika mstari wa mbele kujiingiza katika siasa. Nafikiri pengine nianze na wewe Boniface, manake wengi wamekuzoea kama mkereketwa, mtetezi wa haki na kadhalika. Wengi walihisi pengine ungeendelea na majukumu yale yale. Kitu gani kimekufanya sasa ujiingize katika siasa?
Mimi kama mwanaharakati nimechoka kwa sababu wabunge wetu hatusikizi. Tunapiga maandamano, tunalalamika kuhusu shida katika bungeni, hatusikizi. So nikasema kwamba nataka niende bungeni nikuwe sauti ya wanyonge, sauti ya maskini, sauti ya hoka, sauti ya vijana katika bunge. Zile shida ambazo napigania hapa nje nataka kupigania ndani ya bunge. Nikuwe, kwa sababu nikiwa bunge naweza pitisha sheria, ndaangalia mambo ya ufisadi katika eneo la Starehe ambapo nililelewa, mashamba za shule zimenyakuliwa. Na zingine sasa lazima ukuwe ndani ya bunge niweze kupitisha sheria, kwa sababu tukienda pale nje ya bunge kupiga kelele hawatusikii, hawana masikio, hawatuoni, hawana macho. Sasa nataka niingie bunge nikuwe masikio ya wananchi, macho ya wananchi, mdomo ya wananchi. Mimi kama kijana nasema kwamba nikiingia bunge lazima mshahara zikatwe, mambo ya mabodyguard ama jamaa wanatembea na mabodyguard ndio wanafanyia wananchi kazi, sidhani wanafaa kuwa na vitu kama hizo. Na wananchi milioni 44 wanaenda public hospitals au wanaenda private hospitals. Nataka kuwa na usawa katika wabunge na wananchi. Bei ya unga ni bei kali sana. Mambo kama ya bei ya unga na zile inputs za mashamba ni mambo ya bunge. So nataka niende bunge nikuwe sauti, si hata Starehe peke yake, ya nchi nzima. Kwa sababu kama mwanaharakati nilikuwa napigania masuala za nchi nzima, na nikienda bunge na naendelea kufanya hivyo hivyo.
Boniface, huoni kuingia bunge, ikiwa utaingia utakuwa peke yako, sauti itakuwa peke yako.
Yeah.
Hivi ukiwa mkereketwa, mwanaharakati, Ulikuwa na wafuasi chungu nzima, unaweza kupiga foleni, maandamano kutoka barabara yoyote uitakayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi sasa bunge utakuwa peke yako.
Sasa kwa peke yangu mimi nataka kwanza, tukiwa hapa, nataka kila mtu atangaze msimamo.
Naam.
Ukiingia bunge utakatwa mshahara ama utakatwa mshahara, kwa sababu nchi hii kuna shida mingi sana. Kwenda bunge, bunge si biashara. Unaenda bunge kufanyia Wakenya kazi.
Naam.
Nataka wale watu ambao wanasimama hapo bunge, hata wewe ambao unasimama hapa kama governor, aeleze wananchi na watazamaji sahihi, awaambie kwamba nikiingia bunge nakatwa mshahara ama sikatwi mshahara, kwa sababu kama Kenya kuna usalama, si lazima ukuwe na personal bodyguard. Tutengeneze nchi nzima iko na usalama, kila mtu akuwe sawa. Kuna shida moja kubwa hapa, tuchagua vijana wetu wanaingia bunge, wanakuwa special people, wanakuwa sijui mheshimiwa. Jina mheshimiwa imeharibu nchi hii. Imeharibu nchi hii. Ukiangalia wezi, wanyakuzi wa mashamba, zile walaguzi wa madawa ni waheshimiwa wako pale bunge, kwa sababu hiyo jina waheshimiwa ina heshima hata kidogo. Nimesema kama mwanaharakati, usiniite mheshimiwa, niite Boni ama niite mwanaharakati ama mkereketwa.
Naam.
Sasa nataka ukiuliza hawa watu, ukijibu maswali zao, waulize mtakatwa mshahara, utaenda hospitali za umma, waulize.
Naam. Bila shaka nafikiri anataka kibarua changu cha leo, lakini Bwana Kinoti, nafikiri nije kwako wewe. Hivi sasa unawania kiti cha ugavana. Ni miaka 4 tu umekuwa mbunge. Je, umetekeleza yale ambayo ulikuwa umeahidi, na ni kitu gani kinakufanya uingie ugavana? Kuna wengine pengine wangesema miaka 4 haikutosha, kuna kazi nyingine ambazo ungewania tena ubunge uweze kutekeleza kwa kufanikisha. Je, ni tamaa imekufanya uingie katika kukimbilia ugavana, ama ni kwamba umeweza kutimiza kwa muda mfupi yale uliyotaka kutimiza, hivi sasa unataka kiti kikubwa
Shukran Nimrod. Kwanza ningetaka kukosoa vijana ambao shida tulio nayo hapa Kenya ni kwamba vijana wengi wanawania uongozi sababu tu ni vijana. Hawana kitu chochote cha kuonyesha kile ambacho wanataka kufanyia nchi ama hata vijana wenzao. Mimi nilichaguliwa kuwa mbunge wa eneo bunge la Buuri. Buuri ndio ile constituency kubwa kabisa katika eneo bunge katika kaunti ya Meru. Sababu nilikuwa nimefanya kazi sana kuinua wananchi. Nilipohitimu katika kidato cha nne, niliweza kufanya vyema sana katika mtihani wa KCSE. Nilikuwa na grade ya A. Na nilipoona jinsi elimu imenitoa kutoka kwa umaskini mpaka nikaweza kufika pale, niliweka agano na wananchi. Kabla niende chuo kikuu nataka kuwa mwalimu wa kujitolea. Nikajitolea kufundisha mashule kule vijijini na nikaweza kusaidia watoto wengi sana. Baada ya chuo kikuu nilikataa kazi kubwa huku Nairobi, nikarudi kijijini kama mwalimu wa kujitolea. Na niliweza kuinua vijana wengi na watoto kupitia elimu kimasomo.
kimasomo?
Kwa hivyo ningetaka wananchi wa vijana wenzangu ambao wanataka uongozi wasipige kelele tu sababu wanataka kuchaguliwa sababu ni vijana. Lazima tukue na maono ya kile kitu tunataka kufanyia nchi yetu na maono makubwa. Mwenzangu hapa amesema anataka tukatwe mishahara. Ni vizuri, lakini unafaa kuwa na maono kuliko mshahara. Saizi mshahara wangu, saizi katika eneo bunge la Buuri nimeweza kuandikisha vijana zaidi ya 2000. 1000 wameweza kuandikwa katika NYS, National Youth Service. 300 wameweza kuandikwa katika kampuni ya Kichina ambayo inatengeneza barabara kutoka Kisima kwenda Ruiru ambayo ni kama kilomita 50 hivi. Kampuni inayotengeneza ile mradi inaitwa China Aerotech. Hata ningekatwa mshahara wangu wote haungetosha kuwalipa wale watu mishahara, sababu ile barabara tunatumia karibu bilioni 3. Na kuna miradi mingine mengi nimefanya katika Buuri ambayo singeweza kufanya kupitia mshahara wangu. Kwa hivyo ni vizuri wafanyikazi wa umma wapunguziwe mishahara, lakini hiyo haitoshi kutimiza maneno ambayo vijana wetu na nchi yetu wako na shida. Kwa hivyo naomba hata vijana ambao wanataka kuingia katika uongozi wasikuwe na dhana ndogo tu ya kutoa bodyguard, ya kupunguzwa mshahara. Hiyo ni dhana ndogo sana.
Bila shaka nitarudi kwa Boniface aweze kunipa majibu, lakini pengine nikugeukie wewe Senator Daisy, umekuwa katika bunge la Seneti miaka 4 na miezi michache hivi sasa ukiwa kijana, baada ya kupendekezwa na chama chako kuwakilisha vijana.
Tukuwe na maono makubwa ya kubadilisha nchi yetu.
Pengine utueleze tofauti na kazi ambazo umeweza kufanya, tofauti yako na wale ambao wengi wako katika bunge la Seneti, wengi tumewachukulia kama ni vigogo wa kisiasa, wamekuwa pale muda mrefu. Tofauti gani leo ukiuza sera zako kwa kijana unamwambia nimefanya kitu gani tofauti na viongozi ambao ni wakongwe katika siasa? Kuna wengine pengine watakwambia hawajaona tofauti yako.
Asante. Asante sana. Unajua inategemea. Uongozi si kelele. Uongozi sio upige mdomo zaidi. Uongozi pia inaweza angaliwa kwa matendo ambayo unafanya. Mimi nikiwa mwakilishi wa vijana katika bunge la Senate, nimeweza kuchangia miswada, motions ambazo zinaletwa ili tuone vijana wetu wanasonga mbele kivipi. Kuna bills ambazo zimeletwa bunge na mimi najivunia, maana bill moja ni mimi mwenyewe niliandikisha, inaitwa Youth Representation Bill, ambayo inazingatia masuala yote ya vijana.
Na kule nyumbani ambapo nataka kuwakilisha wananchi, nimeweza kufanya miradi kadhaa ambazo zinaonekana. Kuna Daisy Nyongesa Resource Center ambayo inatumika na jamii kupata masomo, iko na maktaba, library, iko na computer center, iko na agribusiness trainings ambazo tunafanya kila mwezi. Na pia nimeweza kutembelea mashule kule nyumbani, primary schools, secondary schools, ili kuweza kuonyesha watoto wetu umuhimu wa masomo. Na ndiposa mi nasema ajenda yangu ya kwanza ni masomo. Masomo yameweza kutufikisha mahali. Najua wakati huu katika nchi yetu ya Kenya tutaongelea nani alipata D minor, nani alifika chuo kikuu. Ndio mara nyingi tukisimama, hata wazazi nyumbani, kila mzazi huwa anakuambia nilipita mtihani, soma kwa bidii, lakini hakuna siku wametuonesha makaratasi yao. Kwa hivyo kama kiongozi wa vijana, ni vyema nihimize vijana kuwa ukipata nafasi ya kuendelea uende chuo kikuu sawa. Usipowezeshwa, counties saizi ziko na youth polytechnics ambazo zimetofautishwa na zile za kitambo. Kuna courses tofauti tofauti kulingana na hiyo sehemu. Vijana wetu waweze kupata ufundi wa mikono ili waweze kufanya kazi. Mimi saizi tukiangalia SGR wametoa wa China kuja tu kufunga bolt kwa hiyo reli. Mbona na tuna vijana wetu? Ni vyema tunge train hawa vijana wetu wa Kenya ili waweze kupata ajira katika kazi ambazo zinapeanwa Kenya hii.
Ni wazi kwamba katika mradi huo umesema wa SGR, Wakenya wengi walipata ajira, wengi wameshughulika. Bila shaka ni masuala ambayo tunaweza kuyajadili siku nyingine, lakini pengine kabla ya kuzungumza na Bwana Muriuki nikuulize, hivi sasa nyote mliozungumza ama nyote mlioko hapa kasoro mmoja mnawania viti vya ubunge. Sijasikia kijana anawania kiti cha ubunge cha seneti. Nieleze, kiti cha ubunge cha seneti hakina umuhimu, hakina maana kwa vijana, na sio nyinyi tu, kwani ukiangalia hata wanasiasa wengine wote wanajaribu kujiondoa katika bunge la seneti. Kwa nini?
Sio hivyo. Kiti cha seneti ni kiti cha muhimu sana katika nchi hii yetu ya Kenya. Ndio ugatuzi utendeke vyema, lazima kukuwe na mtu anaitwa seneta katika kaunti. Unapoangalia majukumu ya seneta ni kulinda, to protect county governments na watu ambao wanaishi hapo. Hakuna mswada wowote utakuja katika senate ama bunge la kitaifa ambayo haihusu mtu. Na kama inahusu mtu mmoja, kumaanisha huyu mtu anatoka eneo fulani kama Kakamega County, Uasin Gishu County. Kwa hivyo kiti cha useneti ni kiti cha maana sana. Ndiposa tulipokuwa juzi katika Legislative Summit, tulikuwa na siku moja ambayo ilitengwa ya vijana kujadili mambo yao. Na tukasema ugatuzi unategemea vijana wetu. Na labda tu hapa ndio watu hawaendei hivyo viti, lakini kuna vijana wengi Kenya hii ambao wanaendea hicho kiti cha useneta ili waweze kuhakikisha mgao wa fedha ambao unatoka katika treasury unafika katika majimbo yetu yaweze kutekeleza masuala, na pia hayo masuala yanahusu vijana kabisa.
Nafikiri Bwana Muriuki, tugeuzie swala la nyie kama vijana. Wengi wanadai kwamba hamjaweza kuuza sera zenu vizuri. Sasa nataka nikuulize wewe kama mwaniaji wa kiti cha ubunge eneo la Runyenjes, je, kwa wale ambao pengine leo hata wanakuona mara ya kwanza kule kule Runyenjes, umeweza kuuza sera kivipi kama kijana?
Jambo ambalo ningependa kusema ni kuwa vijana hawana ugumu haswa ya kuuza sera, lakini wanaopelekewa ile sera, kuipokea ile sera ndio wanafanya kwa vigumu, kwa sababu waliokuwa pale, waliotangulia katika siasa, wana miundo misingi ambayo walianzisha, na ni miundo misingi ambayo haikusaidia kwa kweli uongozi wa nchi hii. Manake ukitaka watu wahudhurie mkutano wako, basi lazima aidha uwape pesa ama ni lazima uje na kwa magari makubwa. Yaani lazima uwe mwanzo uwe umejiweza ili watu waje wakusikilize. Sasa kwa wale watu ambao pengine, manake mimi nimeona Mheshimiwa Kiunjuri akichaguliwa kama yeye ni makanga tu wa matatu. Kuna jisehemu in this country watu wanaanza kubadilika. Kama ni kuuza sera, watu wameanza kusikiza sisi. Na ukiangalia watu wengi kweli wanatembea katika harambee. Aenda toa milioni 10 hapa, toa in fact tayari tumeshaambiwa kuwa hata wengine wanabeba hizi mamilioni kwa magunia, wakienda wakipeana kwa hili kanisa, kwa kanisa lile, kanisa lile, wanasiasa.
Wanasiasa.
Lakini vijana ambao kweli hawajaweza kutengeza pesa kiasi kile cha kwenda kugawa kwa hii kanisa ama kwa hivi vikundi ama kwa haya mashule, basi hao kuuza sera yao, wale wanaozipokea inakuwa vigumu sana. Manake waandalizi wa Hizi mikutano kama harambee, kama mikutano ya kanisa namna ile, inakuwa vigumu sana kualika wasio na pesa, maanake haja yao pia imekuwa ni nani atakuja kutupatia pesa ili tufanye maendeleo. Sasa ikishafika hapo basi inakuwa vigumu sana. Juzi nimesikia mwingine akisema kuwa anagombea kwa sababu ameweza kupatia vijana karibu 200 kila mmoja wao pikipiki. Huyu ni jamaa ambaye kweli ana pesa, lakini kwa vijana ambao hawajafikia mahali kama pale.
Sasa mtu kama yule, kwa mfano ni mwanasiasa ambaye wewe unashindana naye, mtu kama yule una uwezo gani wa kumshinda ama kumkabili katika siasa?
Naam. Mtu kama yule sasa ndio tunasema ni lazima tubadili falsafa ya wananchi wa nchi hii, jinsi wanavyofikiria, jinsi wanavyochukulia maneno ama jinsi wanavyofanya. Kwa hivyo mwanzo kabisa lazima mtu aanze hapo awali, hapo mapema, kwa kufanya kinaitwa civic education, ili kila mtu aweze kuifahamu haki yake kama mpiga kura, kama mwana Kenya. Manake baadaye hawa jamaa wakishapata hivi viti, ndio naona ndugu yangu Boni pale aliwaita pigs, alipeleka pale nguruwe, kachinja nguruwe pale bungeni, lakini nimeshangaa kuwa pia mwenyewe anataka kuingia kwa hilo hilo bunge ambalo
Bila shaka masuala magumu.
swala magumu.
Nafikiri Bi Telewa, niingie kwako na tuzungumzie masuala ya jinsia.
Naam.
Hivi sasa tunauliza swali kwamba je, mazingira yako sawa kwa vijana kujiingiza katika siasa? Lakini sijui kama mwanamke ama kama dada unahisi kwamba mazingira yako sawa? Hivi sasa tumeketi hapa, kule unakowania kiti cha ubunge lazima kuna wanaume ambao wamejitokeza wengi tu, iwe ni wengine wakongwe kidogo, wengine ni vijana. Unahisi namna gani kuhusiana na masuala ya jinsia? Je, mmepewa fursa ya kutosha kama kina dada kuweza kuwania viti vya kisiasa?
Asante sana Nimrod. Ningependa kusema tumepewa fursa tukilinganisha na miaka iliyopita. Manake 2013 ukiangalia wanawake ambao waliwania uongozi ni wachache sana. Na ukiangalia idadi ambayo iliingia bungeni pia ni chache, ndio ikazua hii kui increase kwa nomination. Yeah. Lakini sasa nitasema tumehakikishiwa kuna usalama. Tumehakikishiwa hata ukienda ground utakuwa sawa. Apart from hizi shida ambazo tunapata kupitia kwa wenzetu. Mtu anasikia umeweka mkutano wako hapo, anatuma vijana wenzako tena wafanye nini? Wazue rabsha. Lakini sasa nadhani watu wamekuja kuamini na wamekuja kudigest kwamba vijana wa sasa wanataka vitendo. Vijana wa sasa wanataka maendeleo. Wamechoka na siasa za omba omba, wamechoka kutumiwa kwa siasa. Yeah. Kwa hivyo sitasema tuko nyuma, nitasema steps have been taken.
Na kabla ya kumpa Boni nafasi, pengine nikupe swali rahisi tu.
Yeah.
Kwa hivi sasa nimeweza kuona kwamba vijana pia, kwa wale ambao kama alivyosema Muriuki hawawezi kuuza sera zao moja kwa moja, wameweza kujiweka katika makundi pamoja na wanasiasa ambao wametajika, wanafahamika, ili waweze kufanya nao kampeni. Kwa mfano, nichukue mfano tu, ukitaka kusema leo nakwenda kufanya kampeni eneo la Kasarani, lazima ukusanyike pamoja na vigogo kadhaa, uandamane nao ndio na wewe uweze kutambulika ama kusika.
Yeah.
Je, kama kijana unaweza leo kusema kwamba naandaa mkutano pasi na kuwepo kwa viongozi wa kisiasa ambao wanatambulika?
Sasa mi nitakwambia Pasil Telewa anachapa siasa tofauti sana. Mimi tangu nianze kuuza sera zangu, naenda pale mtaani, nimeenda Ruai, nitaenda kama Pasil Telewa na jeshi ya, naita jeshi yangu nini? Wale watu wa kunisaidia logistics na vijana wenzangu. Sijabebana hata siku moja na kiongozi wa chama ati twende tu, twende ukanisaidie ama twende usimame watu waone ama umati uone Pasil Telewa amekuja kusaidiwa. Mimi nitaenda pale niwaambie nimekuja na chama fulani, niwape sera zangu, mnazikubali, mnazikataa, tunazikubali. Si basi tuchape kazi. Hivyo ndio mimi nachapa kazi Nimrod.
Na bila shaka Boni, najua una mengi ya kusema, lakini pengine wakati unaposema, pengine unijibu pia na swali hili kwa kuongezea tu kwamba kuna masuala ya vijana kutishwa,
Yeah.
Ndio.
sio tu na vigogo wa kisiasa bali wapinzani wao, hata iwe ni katika chama kimoja. Nashukuru uko chama chako tofauti, bila shaka najua ushajipa tikiti ya moja kwa moja kuwania kiti cha urais, lakini kuna wengi ambao wamedai kutishwa.
Ndio.
Sijui nasemaje kuhusu hili.
Ndio. Kabla niongee mambo ya kutisha, nataka kuongea mambo ya mshahara. Sasa rafiki yangu hapa anasema kwamba ile ukipunguza mshahara si pesa mingi. Na wacha nimkosoe kidogo, kwa sababu ukiangalia katika bajeti zaidi ya trilioni moja, 1 trillion inaenda katika mshahara ya wafanyikazi wa serikali. Hiyo ni pesa mingi sana. Katika wabunge, MCA na MPs, ile pesa ambayo ukiokoa ukikata 50% ni 54 billion. Sababu kwa kila mwaka mshahara wa wabunge, MCA inakuja bilioni zaidi ya 100. Bilioni 54 inawezajenga Thika Road Moja. Kwa hivyo inamaanisha kwamba
Ningeomba kutofautiana na yeye kwa sababu
sasa nilikuwa zungumza kijana.
Mwache amalize, wacha amalize tu.
Unajua ni mdogo wangu.
Sawa, endelea.
Kumaanisha kwamba akikata 50% kwa kila mbunge na kila MCA na kila governor, una save about 54 billion, of which inaweza jenga Thika Road tano kwa kila mwaka, kwa sababu inaweza jenga Mombasa Road ikuwe ni super highway, barabara Nairobi hadi Naivasha ikuwe ni super highway, ukienda Kisumu pia uwekee super highway. Kwa hivyo inawezekana hivyo. Acha pia nimwambie kitu, anasema kwamba anamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Wiki mbili zilizopita
Boni, nataka ufahamu kitu kimoja kwamba wabunge kama nyinyi ambao mnawania, wakati wanapoingia bunge, kila mmoja husema kwamba tunakwenda kule kutetea maslahi ya vijana na tutahakikisha kwamba mshahara umepunguzwa
ndio mimi ni mtu tofauti. Mimi nimefungwa jela, sikatai, nimefungwa jela, nikapigwa kwa sababu ya hii mambo ya mshahara. Kwa hivyo lazima ni swala ambayo inanikera sana. Wiki mbili zilizopita, Rais wa Jamhuri wa Kenya Uhuru Kenyatta alienda bunge akisema kwamba 52% of the national budget inaenda kwa mshahara na lazima ipunguzwe.
na 50%. Naam.
Asilimia 50, alisema 50 lakini 52% of the money collected goes to salaries.
Naam.
Alisema hivyo na kusema lazima ipunguzwe. Anakuja hapa anasema mshahara si kitu kubwa, ni kitu kubwa kabisa. Kitu cha pili sasa, swali ambalo umeniuliza.
Pengine swali muhimu pengine kwa kumalizia tu ni vipi utaweza kuhamasisha wabunge wenzako ikiwa utaingia?
Ndio.
Maanake wengi wakati wa vikao vya kujadili mswada kuhusiana na mshahara wao umeshuhudia mara kwa mara unavyokwenda mswada.
Hapa ndio wananchi watatusaidia kwa sababu kila mtu ambaye ako hapa sasa hivi anazungumza sasa hivi leo hii hana kazi. Hata rais wa Jamhuri ya Kenya ni aspirant. Kila mtu sasa ni aspirant, kila mtu ni aspirant. Kwa hivyo lazima wananchi ambao wanapiga kura waulize hao wabunge wanasimama MCA, ukienda bunge utafanya vipi kutusaidia? Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mambo ya hatari.
Yeah.
Kila area kuna makambi.
Boni, naomba tupokee simu moja tu alafu nikuruhusu uendelee. Kuna mmoja kabla ikatike.
Sasa
Karibu sana katika NTV Sasa, tupe jina lako, tueleze swali ama maoni yako kwa viongozi walioko mbele yako.
Nashukuru sana ndugu yangu Bwana Nimrod.
Asante.
Naitwa Kibet kutoka upande wa Keringet.
Aha, karibu sana katika NTV Sasa.
Mimi ni kijana pia ambaye nilikuwa nawania kiti ya ubunge upande wa Kuresoi South, na nilikuwa nataka tu niwapongeze vijana wenzangu na niulize tu swali hivi.
Naam. Naam. Kwa yeyote ama kwa mmoja wao?
Je, kuna ile dhana ya kusema kwamba kuna ile dhana kwamba kijana kabla hajaoa ataweza kweli kuwa kiongozi wa jamii?
Naam. Naam.
Ndio sasa nilikuwa nataka niulize kama hiyo changamoto pia imewakumba ama itakuwa aje.
Naam. Sawa sawa. Asante sana, asante sana Kibet kutoka Keringet. Nafikiri Boni, kwa kumalizia tu alafu na pengine uweze kumjibu.
Nashukuru, nashukuru.
niwasema kwamba kuna shida ambayo kila wakati nikiingia kwa mtaa lazima uongee na vijana kwa sababu kwa kila mtaa kuna vijana ambao hawana kazi, wanatumia vibaya na wanasiasa. Kwa hivyo mambo ya usalama ni kitu moja ya maana sana. Lakini sisimami kwa sababu ya mshahara pekee yake. Acha nieleze rafiki yangu. Mimi ni mtoto wa hoka, mama yangu alikuwa hoka, nilikuwa hoka. Vijana wetu hawana kazi, mashule zinanyakuliwa. Kwa hivyo sera zangu si mambo na mshahara peke yake. Niko na sera ambazo nauzia watu wa starehe. Lakini ikiwa hapa naomba kila kiongozi ambaye ameketi hapa aseme kwamba tukiingia bunge tuchaguliwe, tutapigana mshahara zipunguze ndio watu wetu wawe na maisha nzuri.
Naam. Naam. Amezungumzia swala la kuoa.
Sasa mimi hiyo haijanikumba kwa sababu mimi niko na bibi na watoto watatu.
Lina umuhimu gani katika siasa?
Kwa hivyo hiyo haijanikumba. Hiyo swali sijapatana nayo.
Hajakukumba. Basi naona unainua mkono. Uko njiani ama?
Unajua mimi ni mwanafunzi bado, kwa hivyo nilidhani niko darasani. Ningependa kuzungumzia hili swala la kuoa.
Naam.
Tunapoenda pale, sisi ni watoto. Watoto tumelelewa kwa jamii, tumelelewa na wazazi, aidha mmoja wawili, haimati eh? Lakini tunapoenda pale tungependa watu watuangalie kama viongozi. Wengine wetu tumekuwa tukiongoza kwa nyanja tofauti tofauti, ya shuleni, kwenye drama, tukifanya vitu vingi katika jamii, kanisani eh.
Hata skuli.
Kama mimi sasa na mimi ni mwanakiti wa chama, mwenyekiti wa chama cha vijana kwenye siasa.
Mwenyekiti. Naam. Naam.
Na hiki chama haitegemei unatoka chama gani. Chama yote it's non-partisan eh? Na the main objective ya hiki chama ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata 1/3 of elected position.
Naam.
Yeah.
Tunakwenda mapumzikoni, lakini tarejea hivi punde tumuulize Daisy kuhusiana na masuala ya ndoa na siasa. Maanake najua yeye amefunga ndoa hivi karibuni tu, lakini mtazamaji, ni mjadala tu ambao unaendelea kunoga hapa, ndio mwanzo. Tunajadili masuala ya vijana na je, mazingira yako sawa kwa wao kushikilia masuala ya kisiasa. Tutajadili mengi, lakini kwa hivi sasa tunakwenda mapumzikoni. Naarifiwa mwenzangu Rashid Abdalla na maoni kadha wa kadha kabla ya kupata matangazo ya kibiashara.
Naam, shukrani Harith. Nimrod Taabu, nafikiri kwa kweli watu wameweza kusema mmoja Brian anasema viongozi wa kesho ni sisi, anamaanisha kwamba vijana ndio wa sasa, ndio vijana wamejikakamua na kuamka na pia kujitika katika ulingo wa kisiasa, wana nafasi ya kuweza kurekebisha. Mmoja anasema kabisa Telewa yupo sawa, maono yake naona sawa. Mmoja anasema Boniface Mwangi hapa ndio aliye na sera, na mwingine anasema kwamba Daisy ameona seneti ni nywe, mbona maseneta wanatoroka kuwania wadhifa mbalimbali, anaenda kwa nyumba ya wazee, ndivyo anavyosema. Nafikiri ni baadhi ya maoni ambayo atakuwa anauliziwa baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hiyo hapo ulipo salia papo hapo. Lakini nataka nimpe nafasi Nimrod aweze kuniulizia hili swali, maanake inasemekana kwamba vijana wengi ambao wanasema kwamba ni wakati wao pia wanashikwa mkono na wazee. Sasa kama kijana unashikwa mkono na mzee, utasemaje kwamba ni wakati wa vijana? Nimrod, kwako.
Bila shaka, asante sana. Wajua viongozi vijana hapa wanazidi kunong'onezana, maswala yamekuwa moto, wanazungumza maswala ya fedha na vile vile maswala ya ndoa. Je, umuhimu wake ni nini katika siasa? Nafikiri Daisy, tuanzie na wewe. Inakuwaje kwamba mtu unapojitosa katika masuala ya kisiasa, unapowania kiti cha ubunge, kiti cha useneta, swali la kwanza unaulizwa na wazee tu, watu ambao wamekomaa, je, una mume? Je, unapanga kuolewa? Itakuwaje wewe ni kiongozi na huna nyumba yako ambayo unaiongoza?
Hilo ni swali gumu zaidi, lakini lazima tuijadili na pia tuitatue. Jamii yetu ya Kiafrika inadhamini sana ndoa. Ndiposa hata uwe mchungaji kanisani, wanasema ni vyema uwe na mke, uwe na mme, lakini imeanza kutolewa. Hivyo hivyo katika kiti cha uongozi, maana unapewa nafasi ya kwenda kuongoza watu wengi. But traditionally wale watu wazee wanaamini ndio uvalishwe hicho kofia. Kuna sisi Waluhya kuna kofia inaitwa kutwa. Ukitaka kuwa kiongozi unapelekwa unakaishwa kwa stool ya miguu tatu, unapewa ngao, unapewa fimbo na unavalishwa hiyo kofia tambiko.
Ni kama tambiko
Lazima uwe mtu ambaye una ndoa. Lakini hiyo haiwezi tuzuia sisi kama vijana kwenda katika viti vya uongozi. Ndiposa mimi huambia vijana wenzangu, mimi nimeolewa, nina mume, yes. Yeah, lakini niliingia bunge kabla sijapata mme.
kabla. Je, ilikuwa lazima kwa hivi sasa ambavyo umetangaza kuwa unawania kiti cha ubunge, je, ilikuwa lazima kwa wewe kufunga ndoa? Uliona tishio lolote kwamba jamii itakataa kukukubali, kukupa kura kutokana na kuwa huna mume?
Haikuwa lazima, lakini kwa sababu nataka niseme ukweli ni kwamba hili jambo la ndoa ni la lazima. Ndiposa nichaguliwe kuwa mbunge, kuwa women rep, kuwa senator, kuwa gavana ama kuwa rais. Jamii ambayo natoka ni lazima, na sio jamii yangu peke yake, labda wale wanatoka Nairobi, lakini hata ukiangalia Samburu, uangalie wapi, lazima uwe mtu ambaye una ndoa, lazima.
Ni swala jamii linalipa kipaumbele.
Na mara nyingi ukienda kule kuna zile vikao ndio ukuwe endorsed na jamii yako, lazima uende. Kama mimi lazima niende na mme wangu, niseme huyu ndio mzee yangu, huyu ndio mtoto yangu, tafadhali nipigieni kura.
Je, akiwa anatoka nje, mumeo akiwa anatoka nje na eneo bunge unalotaka kuwania, je, una nafasi ya kushinda? Kwa sentensi moja, una nafasi ya kushinda ama hiyo ni kupoteza wakati tu?
Una nafasi ya kushinda, na ndiposa mimi nasema kama vijana tusiangalie, tusianze kutukana wale ambao wako uongozini saizi, wako katika hiyo bunge, maana huko ndio tunataka kwenda. Tuangalie sera zetu, manifesto yetu inasema nini, ajenda yetu inasema nini. Hiyo ndio yafaa tuambie wananchi, tuuzie wananchi, tusiangalie haya masuala mengine. Kwa hivyo ajenda yangu kama Daisy ndio itanipatia nafasi ya kuchaguliwa.
Na Muriuki, wewe ni kiongozi kijana sana kuwahi kuchaguliwa katika kamati maalum ya chama cha Wiper ama kamati ya kitaifa maarufu executive member katika Wiper. Ulipowania kiti cha ubunge mwaka 2013 ulikuwa hujaoa. Kitu gani kilikulazimisha uoe? Najua ni kwa mapenzi kwamba ulipenda kuoa, lakini nasikia sauti nyingine kwamba siasa pia inakufanya kwamba ukimbilie katika kuwa na ndoa ama kuwa na mke ili uweze kuwa na nafasi ya kuwa kiongozi.
Asante sana Nimrod. Nitasema kuwa haikuwa 2013 lakini ilikuwa 2007.
Naam.
Wakati ule nilikuwa kijana kweli, hata nilikuwa mdogo. Mheshimiwa Waburi amesema yeye aliwania akiwa 26. Mimi nilikuwa I think 24 pale, na niliwania hicho kiti kama sina mke, kama sina chochote. Of course, jambo la kwanza nilikuwa nataka nielewe katika siasa unahitaji kufanya mambo yapi ili ufaulu siku zijazo Kwenye siasa. But wakati ule pia nilipata changamoto. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kweli wewe una nyumba hapa, wewe una mke hapa, wewe mama yako yuishi wapi? Na wakati ule gavana sasa hivi wa Embu Mheshimiwa Martin Wambora alikuwa the elected MP, naye Mheshimiwa Cecily Mbarire alikuwa mbunge mteule ama maalum. So nilikuwa nang'ang'ana kweli na vigogo wawili, na the same question iliulizwa kwa Mheshimiwa Cecily Mbarire kama yeye ana mume, lakini wananchi wa Runyenjes waliweza kumchagua kwa sababu yeye alikuwa assistant minister wakati ule.
Mume.
So nitasema kuwa kwa vijana sisi tusije tukasahau kwamba we are in an African setup. Kuna ile inaitwa utamaduni wa Kiafrika, lakini pia tunajaribu kupitia elimu, kupitia dini, mafunzo ya kidini ya kuwa tamaduni ndio ijapokuwa wahenga walisema mwacha mila ni mtumwa, lakini pia sure.
Naomba nikukatize, tupokee simu moja tu alafu nikuruhusu kumalizia tu. Tuna mmoja anapiga simu, sijui kutoka sehemu gani. Tueleze jina lako na karibu sana. Robert, naarifiwa anafahamika kama Robert. Tuulize swali lako ama maoni yako tafadhali.
Habari ya jioni.
Habari za mchana, sisi tuko salama kabisa, sijui wewe.
Mimi naitwa Robert kutoka hapa mjini Nairobi.
Naam, karibu sana katika NTV Sasa.
Naomba kuuliza Boni swali moja.
Naam.
Mimi nataka kusema haki kutoka pande yangu.
Naam.
Mimi ni kijana ambaye ako na umri ya 32, 32 I mean.
Naam. Naam. Yes.
Na nimeona Boni kwa maruninga kadhaa, KTN, Citizen na hata NTV sahii ninamuona tu, na kuna jambo moja amerudia mara mingi, na hii jambo inahusu salary.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Ninapenda kurekebisha Boni, yeye ni kijana kama mimi, na mwenye anataka kwa njia ya haki akosi kama anaamini Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Lakini jambo la msara huwezi kukaiongelea kama bado uko nje. Ingia kule ndani, ukishaingia kule ndani, peleka hiyo sera zako kwa parliament ili ipitishwe, ili sisi kama wananchi tusikie Boni alienda parliament na akasema msara ipunguzwe na ikapunguzwa.
Naam. Naam.
Lakini we uko nje huku haujaingia huko unasema msara ipunguzwe.
Asante Robert, asante sana kwa swali lako na maoni yako. Bila shaka pengine tumkumbushe kwamba ni sawa na kuuza sera. Unajua sera unaziuza wakati uko nje, ukiingia unatekeleza, sio?
No, wacha nipatie Robert mawaidha. Narudia, si kwa sababu ya watu wa Starehe. Watu wa Starehe wanajua sera zangu, wanajua lazima mshahara wangu ikatwe.
Naam.
Narudia, ndio sababu mtu kama Robert akipigia kiongozi kura anamuuliza utakatwa mshahara.
Aweze
Juu nimemwambia hivi, ile pesa ambayo unaweza okoa kwa kila mwaka katika hiyo mambo ya mshahara kukatwa, unaweza jenga Thika Road mpya kila mwaka katika eneo yote ya Kenya hii.
ya mshahara. Naam.
Kwa hivyo lazima mshahara zikatwe.
Naam. Bila shaka nafikiri sasa tugeukie masuala ya vyama na kwa kifupi tu
Naomba tu kwa kifupi nimrekebishe rafiki yangu Boni.
umkosoe. Naam.
Nimeambiwa ikifika ni mambo ya mshahara, kama sasa hivi watu wanakazana kweli waweze kuchaguliwa. Nitamwomba Boni kwa mwanzo kabisa a concentrate na uchaguzi. Kama ni wananchi kuuliza mtu, wewe ukichaguliwa utakatwa mshahara, mtu atasema ndio nitakatwa ili tu apewe kura. Lakini akishaingia kule Boni, nataka nikwambie those are issues of legislation. Ni lazima, ni sheria, lazima wabunge waketi chini, wajadiliane na wakubaliane mali
Naam.
Haraka upesi, haraka upesi,
Je. Je. Naam.
sasa wewe wacha
haraka upesi,
Naam.
usichezee wananchi.
nataka uulize kwa sababu kuna mtu wa Raila Odinga pande ile.
Na
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo tafadhali.
Boniface
Kuna mtu wa Raila Odinga pande ile, kuna mtu wa Kalonzo Musyoka, kuna watu wawili hapo wa Uhuru.
Naam. Naam.
Watuambie chama zao kama mshahara zitakatwa, kwa sababu Ukweli Party, chama ambayo mimi nasimamia nikiwa hapa, lazima kila mtu mshahara ikatwe.
Naam. Ili jamani,
So msimamo wa chama zao, no, msimamo wa chama zao katika mshahara watuambie.
ili tumridhishe Boni. Daisy. Ili tumridhishe Boni. Daisy, hili swala limejadiliwa kwa muda mrefu. Unahisi kwamba ni busara kwa viongozi kupunguziwa mshahara? Nimeuliuliza kwa uzuri sana. Je, ni busara kwa viongozi kupunguziwa mshahara?
Boni anatumia hilo swala, ni agenda yake, ni part of his manifesto, kuambia watu kuwa mkinichagua Starehe nitapunguziwa mshahara.
Naam.
Lakini nataka kumkumbusha, na Wakenya pia watanikumbusha hili na watamkumbusha yeye, kuwa siku watachaguliwa atanyamazia hili swala la mshahara kabisa.
Naam, naam.
Yeye anaahidi hata
Ajibu swali lako, ajibu swali lako.
Na naanzia pale nyuma ili unielewe. Kuna commission ya kikatiba ya Sarah Serem ambayo inahusika na masuala ya mishahara.
na
Na hiyo
Swali lako, swali umeuliza kwa Bi Daisy, utakatwa mshahara.
tume hiyo tume hiyo pia tume hiyo hiyo ina msimamo ule ule wa Rais Uhuru Kenyatta kwamba mshahara wa watumishi wa umma wakiwemo viongozi waliochaguliwa upunguzwe.
Wachana mambo ya commission. Uko hapa.
Swali ndio au la?
Daisy ndio mala, swali rahisi.
Ni jambo la busara.
mimi kama Daisy siwezi sema mshahara upunguzwe.
Naam.
Haya, sawa, hiyo
In fact,
Asante.
imetosha, ni sawa.
ningesema huo mshahara
Asante.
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 uongezwe ili wabunge waweze
Boni, kuna Nimrod.
Bwana Muriuki, bwana, asante.
kupata fedha za kujimudu na waweze kuwakilisha watu wao
Kwa hivyo mshahara iongezewe.
Umetujibu.
vizuri. Iongezwe kabisa.
Nafikiri Boni, hilo jambo tutazungumza siku nyingine, lakini tunakujibu kwa sasa. Muriuki, kwa kifupi, ndio au la?
Langu mimi nitasema hivi. Wacha niseme kwa kifupi.
Naam.
Mimi kama Muriuki Ndwiga nafahamu kuwa mshahara ya nchi hii kila mtu, sio tu wabunge Boni, hata wa board members, magavana, rais, kila mtu.
Naam.
The wage bill in this country, yani mishahara ya nchi hii ni kubwa na iko juu.
Ni kubwa.
Kwa hivyo kama ni kukata, tunaanzia yote kutoka juu
Ukatwe.
No yake, muulize yake.
tukielekea chini. Like,
Unajua mambo ya kuleta yako ndio ama la, ni
Telewa. Amesema akiwa mbunge amesema kutoka juu mpaka
usigandamize.
swali la ndio ama la, kwa sababu sikiza, wanajificha.
chini. Amesema juu mpaka chini. Wajua?
Yeah, nimesema juu hadi chini.
Sikiza, viongozi unaongoza kwa mfano.
Naam. Bila shaka.
Kabla useme mtu fulani akatwe, unaulizwa wewe mshahara wako utakatwa, ndio ama la.
Boni
Hapana, jificha huko nyuma.
nafikiri kwa sasa umeweza kuona uko peke yako.
Hajajibu.
Boni hakuelewa.
Katika hili swala uko peke yako.
Boni hakuelewa kuwa kuna jinsi ya
Ningependa
Acha kujificha huko nyuma ya Kiswahili kingi,
tofauti tofauti.
Bitelewa.
ndio ama la.
Ili tumalize tuangazie masuala mengine.
ndio ama la, wacha nikwambie Boni. Ningependa kwanza Boni aniunge mkono kwa sababu mi ni mwanachama wa chama kinacho
Kinajumuisha vijana
Tawala.
ya vijana kwenye siasa.
viongozi. Naam.
Na sasa ningependa uniunge mkono maana mimi I'm lobbying for a third representation in elected position. Sasa wewe ukinisaidia kulobby hiyo such that tupate vijana wengi katika
Pia mshahara.
Ikifika
bunge,
Nipe.
No, ndio, no,
Sasa
definitely,
ndio ama la.
hiyo ni nipe
definitely tutakuunga mkono.
Ndio, unajua, ni ndio
masuala ya
Boni unachukua
ama
Maanake
nipe nikupe.
wakati.
la. Ni ndio ama la.
wewe unaelewa kwenye bunge ni numbers.
Boni.
Swali rahisi, si
Bwana Gitobu.
Jambo moja,
Kwenye
mambo na numbers yako
Bwana Gitobu.
bunge.
Wacha
itakatwa kwa sababu sikiza,
Yeah, sikiza.
tupe Kinoti.
tabu.
Boni unachukua wakati wa
Amejibu.
Sikiza.
Nimrod.
Amejibu.
No nyinyi.
Nimrod, mimi Nimrod.
Sikiza, Boni amejibu na amejibu la na ndio kwa wakati mmoja.
Just hakuna kitu kama hiyo.
Nilikuwa
Amejibu la na ndio.
Ni ndio.
namueleza maanake mpaka kukuwa na mahali pa kuanzia, eh?
Yeah.
Boni kwake yeye ni masuala ya nipe nikupe.
Huwezi toka hapa ukaanzia.
Ukinipa hiki nitakupa hiki, usiponipa sitakupa.
Sikiza, kwa hivyo atakatwa.
Ndivyo alivyosema yeye.
Si yangu, ni wa Kenya.
Aya,
Kinoti,
Wewe yako
mimi
kwa kumalizia
itapunguzwa wewe peke yako.
kwa kumalizia nilisema tangu mwanzo wa hii show kwamba mimi naunga mkono viongozi katika Kenya.
tu, kwa kumalizia. Naam.
Tusiseme mishahara yote ikatwe, sababu Nimrod, tunaposema mishahara ya serikali iko juu, bado kuna wafanyikazi wa serikali ambao wanalipwa kiasi kidogo sana.
Sana.
Mimi binafsi, mimi nikiwa independent candidate mbunge wa Buuri ambaye anawania ugavana wa Meru, ningetaka viongozi ambao wanalipwa mishahara ya juu sana, mishahara yao ipunguzwe.
Na sio wabunge.
Lile ambalo nilisema katika mwanzo wa hii show, nilisema kwamba
Mbunge alipe mshahara wa juu.
Naam.
Mshahara wetu ni mdogo.
kando na sisi viongozi vijana kusema ya kwamba mishahara itakatwa, ambao naunga mkono, ningetaka pia kama viongozi tukue na dhana kubwa zaidi ya kukata mishahara peke yake.
Naam. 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 Wacha tupokee simu moja. Ali, karibu sana katika NTV Sasa. Tuongezee swali ama maoni yako?
Halo, habari gani? Habari gani?
Nzuri sana Ali kutoka Bungoma, tunakupata kwa njia safi. Tuulize swali lako.
Haya, swali langu linaenda kwa Mheshimiwa Daisy.
Naam.
Unajua mimi nishawahi hudumu pia diwani mteule kule sehemu ya Bungoma kwa chama cha ODM.
Naam.
Nataka kuuliza Mheshimiwa Daisy swali langu. Leo unaona ya kwamba chama cha ODM kina ya watu nafasi ya kutetea viti vyao kama Mheshimiwa Hassan Joho, Mheshimiwa Kidero, inasemekana nafasi 850.
Moja kwa moja, naam. Naam, naam. Naam.
Je, unafikiri Mheshimiwa Daisy hiyo ni sawa? Kwa sababu labda kuna baadhi ya vijana labda wangetaka kupigania nafasi kama hizo. Hii inaonyesha kwamba labda chama cha ODM hakina mwelekeo wa kisiasa ama ni vipi?
Bila shaka swali
Kwa sababu wakati unasema kwamba umepatia Mheshimiwa Joho nafasi ya kutetea kiti yake, na labda kijana ana nafasi labda ya kutaka kupigania kiti kama hicho, kama watu wengine 850.
Naam. Ali, asante sana, swali zuri Daisy.
Hapo.
Asante sana.
Hiyo kwa wengi kama Ali anavyosema si demokrasia.
Ninamwelewa Ali, na ukiangalia kila chama ilipeana rules zake na pia election rules ambazo zilitolewa na IEBC ilipeana muda ya watu kuwakilisha maombi yao kusimamia kura, kwenda katika viti vya uchaguzi. Nimetoka Bomas saizi kusaidia baba kumasha in na nikakuja hapa. Watu walipeana maombi yao.
Na baada ya hayo maombi, wale kama gavana wanane ambao wameenda unopposed, hakuna mtu aliwakilisha maombi yao, na kuna viti vingine vingi ambavyo vinafika 850. Kwa hivyo hao maana wako unopposed, ndiposa leo wanapewa vyeti vyao, ili hakuna wagombeaji wengine walipeana ombi yao na hawakulipa hiyo pesa.
Kwa hivyo hakuna wagombeaji ambao wamejitokeza kuona.
Unaweza kuwa ulipeana ombi na labda hizo credentials zako, academic credentials haziko, ama pia haujalipa hizo fedha ambazo kila mtu alikuwa analipa, na hiyo inakata across the parties. But sisi chama chetu cha ODM, we lead as others follow. Kwa hivyo sisi tumetangulia kufanya hivyo, najua chama zingine zitatukopi pia zianze kupeana hizo certificate.
Bila shaka nafikiri sasa tugeukie masuala ya vyama. Na nataka kama vijana munieleze, najua kwa Boni na Bwana Kinoti kwenu ni tofauti, kwa maana mko katika vyama tofauti kabisa, lakini kwa nyie ambao mko katika vyama ambavyo vimeweza kukita kambi maeneo tofauti tangu mwaka 2007 na kadhalika, kama vijana, je, mnajihisi kwamba mnapewa motisha kila kukicha na viongozi wenu? Nasikia mara nyingi mnamtaja baba, namsikia mnamtaja Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri.
Ndio.
Je, mnahisi kwamba hata hafisi na Kalonzo anatajwa na anapiganiwa na kila mtu kwa sasa hivi?
Na Kalonzo anatajwa na kila mtu.
Nataka moja kwa moja mpaka kiasi tuwafikie Bwana Kinoti na Bwana Boni, munieleze kama mnahisi kwamba mnapewa motisha na hata baada ya mchujo ikiwa hamtafaulu, je, mtazidi kuhamasisha vijana kupigia chama ama viongozi katika chama, hata yule aliyekushinda katika uteuzi kuweza kufaulu ama kufaulisha azma yake ya kuwa mbunge,
Asante sana Nimrod. Unahitaji tu kitambulisho kuweza kugombea kiti cha uongozi. Na kumekuwa na avenues nyingi, ndiposa naona dada yangu hapa pia yeye ni kiongozi kule kwingine. Kwa hivyo sisi kama vijana tumeparticipate katika uongozi kwa vitengo tofauti tofauti. Na wakati tunasema vijana tumepewa nafasi, kwanza kusimama kura ni wewe mwenyewe ndani ya roho yako useme nimetosha, ninaona kuna gap, kuna nafasi hapa ambayo haijatekelezwa vizuri, wacha nisimame. Kwa hivyo inaanza na wewe mwenyewe, unajitolea kusimama kura, na baada ya hapo unawakilisha makaratasi yako. Mimi nikiongea kama mwana ODM, mwana Chungwa, mwana NASA na CORD, ni kwamba vijana tumepewa nafasi. Chama changu cha ODM kiko na Orange Democratic Youth League ambayo vijana tumepewa nafasi ya uongozi, tuko na chairman wetu mpaka kule chini, na pia tunapewa bajeti yetu ya kufanya mikutano yetu different counties, ya kuhold mikutano. Hata sisi hivi majuzi tarehe 20 tulikuwa na mkutano ya youth aspirants kule Orange House, watu kutoka kila sehemu ya nchi yetu.
kujadili masuala ya chama?
Kwa hivyo tumepewa nafasi, ni sisi tu vijana tujitokeze.
Nafasi ipo.
Na kujaribu sio mwisho.
Na
Ukianguka nomination haimaanishi hiyo ndio mwisho wa maisha. Unaweza support party. Na pia mi nitaambia vijana, kama uliona haiko free and fair na hakuna mtu amekusikiza, uko na muda wa kusimama kama independent member na uende uchaguliwe na wananchi.
bila shaka. Bwana Muriuki, sijui katika chama chako unahisi vipi? Maana sijaweza kuona haswa hata viongozi wa kike wengi ambao ni kina dada wakijitokeza kuwania nafasi nyingi. Je, unahisi kwamba vigogo bado wanashikilia nafasi kubwa katika chama?
Asante sana. Mimi nitasema hivi ya kuwa Nimrod, chama cha Wiper kiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kinadhamini sana vijana especially katika uongozi. Maanake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mwenyewe aliposimama kiti cha ubunge cha Kitui North, kwa sasa ni baadaye ikakuwa Mwingi District, na sasa ina constituencies karibu 5 6 peke yake, alikuwa anasimamia mwenyewe peke yake. He was a youth actually, alikuwa kijana ambaye alijitosa na akachaguliwa. Kutoka hapo Mheshimiwa Kalonzo ameweza kuwashika vijana, mimi nikiwa mmoja wapo. Natoka Embu, Mheshimiwa Kalonzo anatoka Kitui, lakini kwa hicho hicho chama mimi nimeweza kuwa national youth leader, kwa chama cha Wiper. Kisha baadaye nilichukua likizo kidogo, nikarudi university. Sasa nimegraduate last year na tukazidi kuendeleza. Sasa ndio naona kama still bado katika ujana wangu bado nimeweza kuwa kwa National Executive Council, yani kamati ambayo inaamua uongozi wa chama ama direction ambayo chama itakapochukua. So sisi katika Wiper tuko na Youth League kwenye Wiper.
Yeah. Je,
Just a second, wacha tu nimalize. Katika Wiper tunayo Youth League na Mheshimiwa Daisy atakwambia kabla hajateuliwa kuwa senator, hata tulikutana na yeye Kakamega 2013 tukiwa CORD wakati ule.
Mimi na vijana wengine tuliweza kutembea kila mahali na kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, tukiwatafutia kura Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga, na hadi sasa hivi tungali tayari. Na wakina mama, jinsi ulivyosema, sisi tuna seneta mteule anaitwa Mheshimiwa Seneta Judith Sijeni, sasa hivi anawania kiti cha ubunge cha Lang'ata, na tuna nominated all others, yani wapo hata wabunge wa, in fact one of our deputy party leaders kutoka Lamu anaitwa Mheshimiwa Shakila Abdalla.
Wacha. Bila shaka.
Yeah.
Umeeleza tu kwa kufafanua kuhusiana na Wiper, lakini pengine tumuulize Bi Parcel naye aweze kutueleza kama anajihisi kama vijana mnapewa nafasi.
Yeah, ningependa kusema shukran sana. Ningependa kusema katika chama cha Jubilee, mi nimeona kuna nafasi. Kuna avenues mingi za kupea kijana wa Kenya yule ambaye ana maono ya kuwania kiti cha siasa kufanikiwa. Mbona nasema hivi? Manake hata umeona tangu uchaguzi wa Uhuru Kenyatta, kumekuwa na mikakati mingi, kumekuwa na projects mingi za kuhakikisha kwamba vijana wanapata kipaumbele. Tukizungumzia kitu kama Youth Fund, tukizungumzia vitu kama Uwezo, Huduma Center, unaona vile huyu mkubwa, this kind of leader, vile anavyoangalia mahitaji ama matakwa ya wananchi. Kwa hivyo ningependa kusema siasa kama kijana ni challenge, lakini chama kimejaribu. Kimejaribu sana, hata unapata tunapewa materials, campaign materials, tunapewa hata funds, sometimes you're going to the ground unapatiwa support. Yeah.
Bila shaka. Tuna simu moja halafu nafikiri ni wape na nyinyi nafasi. Kuna Meja, karibu sana katika NTV Sasa. Tafadhali waulize wageni wetu swali lako ama maoni yako tafadhali.
Asante, asante, asante ndugu yangu Nimrod.
Naam.
Mimi ningependa kuwashauri vijana especially hawa ambao wako mbele ya mjadala huo, wamechangia mambo mazuri.
Naam. Naam.
Sasa ningependa
Ongeza sauti yako tafadhali.
wakae ngangari na wawalete wale vijana wengine wachukue uongozi wa nchi hii, sababu uongozi wa nchi hii unategemea vijana.
Naam. Naam. Naam.
Wako na nguvu, wako na hari, wanaweza.
Naam.
Wazee wakati mwingine huzeeka, wachukue uongozi na waamini kwamba uongozi wa vijana si kesho, ni leo, na kama si leo ni saa hii. Mimi nawahimiza sana na waendelee na moyo huo huo.
Asante sana. Asante. Bwana Meja, asante sana kwa maoni yako na vile vile kwa kutazama. Kwa kumalizia malizia tu, Boni, najua nyie ni tofauti. Mnajihisi kwamba nyie moja kwa moja vijana mshapewa fursa, vyama ambavyo mnawakilisha mnawapa fursa.
Lakini pia kwa kifupi
Kwa kifu, wacha kwanza wamalize.
tu, kwa kifupi tu.
Acha
Tuzungumzie masuala mengine mbali na chama, kwa sababu najua kwa nyie ni moja kwa moja mshajipa tikiti za kuwania ubunge.
kwa sababu sikiza.
Hiyo si siri. Pengine nizungumzie masuala ya fedha.
No, mambo ya
Vijana wengi wanakabiliwa na matatizo mengi sana wakati wa siasa na masuala ya fedha.
ndio.
Ni vipi mnaweza kupata fedha? Mwanzo hizi pesa mnazokusanya, nimeona wengi katika mitandao wanaomba kufanyiwa harambee, kusaidiwa. Hizi fedha huwa ni za nini? Lakini zaidi ni kwamba tumeona pia walioko siasani kwa muda mrefu vile vile hivi sasa wanawania ugavana ama viti tofauti, pia nao wanataka fedha za kufanya harambee, kuweza kusimamia kampeni zao. Hizi fedha huwa ni za nini?
So kawaida katika historia ya nchi hii na vile ambavyo watu wanapiga campaign, wanapatianga wananchi pesa, wanapatia ma t-shirt, maleso, wanapatia kitu, wanapatia soda. Mimi sifanyi hivyo. Mimi nimeenda kwa Wakenya na waomba pesa. Nikienda katika sokoni napiga campaign, naambia basi kama una pesa nipe shilingi 10, shilingi 20. Niko na namba ya M-Pesa ambayo nimekuwa nachangisha pesa. Ukiangalia katika campaign poster zangu, naomba kura na naomba pesa.
Pesa no.
Wengi wananicheka wananiambia hiyo ni ujinga na iwezekani, lakini nataka tubadilishe mambo ya siasa katika nchi hii. Kwa sababu kwenda katika bungeni unaenda kufanya utumishi, unaenda kufanya biashara. Kwa hivyo mtu yote ambaye anakuhonga umpatie kura ni mwizi, kwa sababu anaenda bunge kuiba pesa, ile yake ni investment. Kwa sababu huwezi kuwa unatafuta kazi na unahonga watu, unawahonga ukafanya biashara, kwa sababu unaenda, hiyo ni inaitangwa investment. So mimi naomba Wakenya, nawaambia kwamba nipigeni, nisaidie na pesa ya kufanya campaign. Pesa hiyo inaenda kufanya posters, kufanya kulipa mambo ma volunteer ambao wanatembea tembea nao ama na security. Kawaida historia tunajaribu kubadilisha
Boni, wewe unahitaji usalama wa kazi gani?
Boni anasema hahitaji security.
Boni, usalama, wewe
usalama, si ndio?
Mbona sasa anatafuta
unahitaji usalama kwa nini?
Kwa sababu sikiza usalama,
Kwani unatembea?
Ulisema uhitaji bodyguard wewe.
sikiza, ngoja nimalizie, wacha nimalizie.
sasa yeye
Naomba nimuulize mimi maswali.
Sikiza. Okay, sikiza. Kuna vitongoji duni katika Starehe. Kuna Land Mawe, kuna Mukuru slums, kuna Ngara Kariua.
Na hao ndio wale Boni, nikikumbuka vizuri,
Unapata pia vijana, kwa sababu vijana wameweza kupewa pesa, unapata kuna vijana ambao wanapewa ulevi, sikiza, kuna vijana wanaleweshwa, wanajaribu kupiga kelele, kuharibu kampeni.
Boni
So wale ambao unatembea nao, sikiza, Ukishachaguliwa ni kitu tofauti, lakini kama sasa kutembea,
Boni,
Anawaogopa voters wake.
sikiza,
wale wale ambao unawafuata kutafuta kura ni wale ambao umekuwa mtetezi wao kwa muda mrefu.
Anawaogopa.
sikatai, lakini pia sikiza, katika nchi hii na tunaelewa ngoja au wanapiga kelele hapa ni watu kwa chama za kikabila ambao watakuwa na nomination ambazo watu kufa.
Sasa leo unawaogopa.
Sikiza, no, nasema kweli.
Jitetee wewe. Jitetee wewe kwanza. Jitetee wewe kwanza.
Chama za ukabila, kuna chama ya Wajaluo, chama ya Wakamba, chama ya Kikuyu na wengine hapa.
Si sawa, si sawa kusema hivyo Boni.
Chama cha ukweli akiegemei pande yoyote.
Boni, si sawa kusema hivyo.
Ambayo inaongozwa na Mkikuyu.
Sikiza.
Wacha ni jibu Boni.
Ukiangalia tuko na viongozi wengine katika chama yetu.
Naomba sasa wengine wamewaangalia, wamewapa heko na motisha.
Naomba.
Oe, sikiza.
Hivi sasa wanatazama mtazamo mwingine tofauti kwa kuzungumzia masuala ya ukabila.
Naangalia, sikiza. Wataki nizungumze, wananikemea kwa sababu wamesema kwanza kuna aibu kubwa sana.
Sema.
Wamesema wataki kukata mshahara na wamesimama hapo hata wana aibu.
Zungumzia usalama. Boni, zungumzia usalama.
Sasa mimi naongea usalama.
Naam.
Usalama katika wakati wa kupiga kampeni kuna hooligans na kuna goons.
Naam.
Na kwa kila mtaa kuna vijana ambao ni walevi, hawana makazi, ambao wanaweza rusha mawe ama kurushia mavi.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ukienda katika campaign uko na volunteers ambao unatembea nao.
Naam. Naam. Naam.
Naona wamegang up against me.
Na haina neno.
Lakini mimi niko gangari, nimezoea tear gas, nimezoea polisi.
Bahati
Hawezi nitishia.
ni kuwa si wapinzani wako. Starehe. Bwana Kinoti, kutokuwa na fedha, je, inatatiza kijana kushinda uchaguzi?
Sidhani Bwana Nimrod, kwa sababu kama sasa hivi tunapoongea hapa katika kaunti ya Meru tuko na wapiga kura 700,000 na zaidi.
Naam.
Sasa tunapoongea hapa pengine nusu yao wanatuangalia. Kama kitu ambacho vijana viongozi vijana ambacho wanahitaji sana ni kuwa na sera, kuwa na ujumbe ambao unaweza shawishi watu. Sababu ukiwa na ujumbe ambao unaweza shawishi watu, hauhitaji fedha nyingi sana kufikisha ule ujumbe. Kwa mfano kama sasa, hicho ndilo jambo ambalo nataka kutilia uzito sana, ya kwamba Wakenya tusiweke siasa za ujana na uzee, tuangalie siasa za sera.
Kwa kumalizia tu, maana naambiwa muda wangu haupo.
Kama mimi ninapowania kiti cha ugavana, ni kwamba nimeona kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kule Buuri. Jina Buuri linamaanisha mahali kame, na kuna sehemu kubwa sana ya Meru ambayo ni kame, haina maji. Yale maneno ambayo ni devolved siwezi fanya kama mbunge. Niliingia kuwa mbunge wa Buuri tukiwa na hospitali 8 katika kaunti, katika eneo bunge la Buuri. Katika muda wa miaka 4 nimeweza kujenga hospitali zingine 8. Lakini sasa kuanzia mwaka wa 2016 siwezi jenga hospitali sana, sababu serikali kuu imetupea sheria ya kwamba tusitumie CDF katika kujenga hospitali na pia katika maji.
Naam.
Nasema nilichukua eneo bunge la Buuri likiwa la mwisho katika elimu katika kaunti ya Meru, number 9 out of 9. Nimeinua kutoka number 9 mpaka sasa number 3 out of 9.
Shukran.
Ndio maana nataka tusiangalie ujana na uzee sana, tuangalie sera, na pia vijana ambao wanawania nyadhifa wasiende kusema wapigiwe kura sababu ni vijana, wakuwe na sera ambazo wanaonyesha jinsi wamefanyia watu na kile ambacho wanataka kufanya zaidi.
Asante sana. Bila shaka. Naam. Bila shaka. Bila shaka. Mheshimiwa Boni, Mheshimiwa Kinoti, Mheshimiwa Pasil, Mheshimiwa Muriuki na Mheshimiwa Daisy. Nawaita waheshimiwa kwa sababu nawaheshimu nawaheshimu na huenda pengine ndio mara ya mwisho mtalisikia hilo neno.
Usije mheshimiwa Mr. Usije mheshimiwa mimi. Mimi nije mwanaharakati.
Lakini nawatakia kila laheri katika uchaguzi mkuu unaowadia.
Shukran.
Kampeni zenu nafikiri mtaeneza amani na mtagusano, yani kusiwe na tatizo la masuala ya kikabila na chuki, maneno ya uchochezi na kadhalika. Kila laheri na asante sana. Bila shaka tutakuwa na muda mwingine kabla ya uchaguzi mkuu. Nafikiri baada tu ya uteuzi tuwaite tena tuangalie kama sera zimebadilika ama Boni atakuwa anazungumza masuala mengine mbali na mshahara. Mtazamaji, nimekuwa nikizungumza na vijana viongozi katika siasa ambao wanapania makubwa tu katika jamhuri hii mwaka huu wa 2017 Agosti 8. Ikiwa umependezwa na sera zao, basi jumuika nao katika mitandao yao, jumuika nao katika mikutano yao ya kisiasa.